Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kama umepitia YouTube na kutafuta wimbo mpya wa Harmonize mchana wa leo, wimbo wako uitwao Sherehe, utakuwa umekutana na hii message ya "This video is no longer available due to copyright claim by Chief Stars." Inamaanisha kwamba wimbo huu umeondolewa YouTube na aliyeuondoa ni huyu jamaa anaitwa Chief Stars. So Harmonize mwenyewe tayari ametoa taarifa kupitia Instagram page yake kwenye upande wa Insta story, ameandika "Sorry, we are working on that, endelea kusikiliza Sherehe audio, the video lyric will be back soon and more." Hivyo ndivyo alivyoandika Harmonize, akimaanisha kwamba unaweza kuendelea kusikiliza audio kwenye digital platform zingine kwa sababu lyric video imeondolewa kwenye YouTube. Hii ni video ambayo alishuti kwenye train SGR akisherekea pamoja na mashabiki, so tayari imeondolewa huko YouTube na aliyeiondoa ni huyu jamaa ambaye anaitwa Chief Stars. Sasa sisi tumejaribu kumtafuta Chief Stars. Kwanza tumegundua ni mshikaji ambaye anatokea Kenya na tumepata mawasiliano naye, tumezungumza naye mambo mengi sana kuhusiana na yote ambayo yanaendelea kati yake na Harmonize na wimbo huu wa Sherehe. So mimi nataka usikilize ni jinsi gani jamaa alivyojibu hizi tuhuma za kwamba kwa nini ameamua kuushusha wimbo wa Harmonize wa Sherehe kwenye mtandao wa YouTube. Chief Stars, mambo vipi?
Hello.
Mambo vipi Chief?
Niko poa sana brother.
Shwari?
Nakusikia sasa.
Bila shaka na hisi unatokea Kenya au sio?
Natokea Kenya mimi.
Mambo vipi lakini?
Mambo shwari kabisa.
Kenya kwema, wa jambo?
Usalama.
Okay.
Kenya tuko poa.
Bana.
Tunang'ang'ana na maandamano tu.
Okay, poleni sana.
Itakuwa sawa.
Okay, mchana wa leo tumepigwa na butwaa sana Tanzania kwa sababu moja ya ngoma kali kutoka kwa msanii wetu Harmonize, CEO wa Konde Music Worldwide, tumegundua kwamba wimbo wake mpya wa Sherehe umeondolewa YouTube, na kwa taarifa ambazo YouTube anazitoa pale ni kwamba aliyeushusha wimbo ni Chief Stars, ambapo ni wewe hapo.
Yeah.
Kuna ukweli wowote hapo?
Kuna ukweli ni mimi ndio niliweka copyright strike, it was I think jana juzi, a few days ago, but now unajua inachukua process. YouTube wa review wafanye nini then ndio watoe sasa.
Nini kimekufanya wewe kufanya hivyo kaka?
First of all, the whole idea from the creation, weke beat, the whole idea from the composition and everything. Hiyo idea ni yangu na producer wangu, unaona. And nilifeel like si mzuri.
Chief.
Unaona lately wasanii wakubwa wanachukua advantage ya wasanii wadogo, unaona. So atafanya tu vile atafanya, juu anajua yeye ako na resources and stuff. So ukisikia idea ya msanii mdogo pale TikTok wanasonga nayo, unaona.
Chief Stars ni nani? Ni msanii kutoka Kenya, ni producer au ni nani?
Chief Stars ni msanii from Kenya, to be precise Eldoret. Nafanya hip hop, nafanya afro fusion, nafanya mapiano, nafanya tu feel good music, yeah.
Okay.
Yeah.
Umewahi kukutana na Harmonize?
Harmonize mimi sijai kutana na yeye before, apart from mtandao, though kuna time alikuwa huku kwetu Eldoret. But hatukuwa interact, tulikuwa tu wale wasanii wa kufungua stage and stuff, but hatukuwa interact, unaona.
Okay. Na hii idea yako Harmonize ametoa kwenye wimbo wako gani?
Yeah.
Au producer wako ni beat gani ambalo Harmonize anaonekana kama amechukua idea?
Producer wangu anaitwa Rooks on the Beat, unaweza mwangalia pale kwa mtandao. Hiyo idea ya ukiangalia progression ya hiyo ya mapiano, it has been sampled. Alafu ukiangalia pia naye composition ya song from the lyrics and idea. Amechukua tu idea akacheza kama yeye, but we all know, eh? We all know. Achukua tu idea akacheza naye kidogo, but the original idea is mine.
Okay, so amechukua kwenye wimbo wako uitwao vipi? Wimbo wako gani yani?
Niko na song inaitwa Sherehe.
Ngoma yako pia inaitwa Sherehe.
Sherehe. Song yangu inaitwa Sherehe. What happened, eh? Mimi before niweke content kwa YouTube channel yangu, I first of all post on my Facebook and post on my Instagram, eh? Ni see traffic ya watu wanasemaje, comments and stuff before I put investment, eh?
Sawa.
So a few months back, nilipost hiyo song on my TikTok.
Ikapata response mzuri. Ukiangalia hata hiyo TikTok iko na around 300K views and some few comments.
Sawa.
So tulikuwa nao tuna work on hata nimeweka tu audio na cover art, eh. Video iko tayari, but now unajua nikiweka video tayari na yeye alisha post, naona inakuwa kama au jamali alisonga na idea ya msanii mkubwa, but in real sense it's the other way round.
Okay. So it means kwamba wewe ndio ulikuwa wa kwanza kuupload sherehe yako kwenye YouTube au vipi?
Sherehe yangu ya kwanza niliupload kwa TikTok.
Aha.
Ukiangalia tarehe, ukienda kwa TikTok yangu uangalie song yangu ya sherehe, nilikuwa na some piano dance, choreography. Nilipost way back before Konde apost yake, unaona. So now nikingoja traffic tufanye video. Nowadays ni advisable sana ukipost song on your YouTube, eh? It should be better ikuje kama iko complete song, that is audio plus video, unaona. That is what me and my team were working on.
Okay, kwa hiyo
So video iko tayari. Yeah.
Kwa hiyo between wewe na Harmonize, nani alikuwa the first one kupandisha ngoma kwenye mtandao wa YouTube?
Kwa mtandao wa YouTube alitangulia kupost.
Na umetumia system gani labda kuwaomba YouTube kwamba wapitie ile ngoma ni ya kwako?
But then
Yaani nini ambacho kimeapprove YouTube kwamba ni kweli kwamba hii ngoma ni ya Chief na si ya Harmonize?
Niko na stems ya project for the beat, niko na stems zake ya kuonyesha kwamba inaona for production purposes, producer akifanya programming pale kwa comp, for you to claim that hii beat ni yako ama hii idea ni yako, you need to have the stems. Niko na stems, na pia naye niko na project.
Sawa sawa.
So like the whole nini niko nayo, the whole evidence niko nayo, and that is why YouTube walifanya vile walifanya, waka pull down, eh. No, wawezi pull down tu because of ya claims yenye haina basis. Ingekuwa inafanya hivyo, kila msa angekuwa na pull down song ya kila mtu, unaona, kwa sana mtu tu ana pull down song yako.
Okay, kwa hiyo before hujafanya uamuzi wa kuclaim hiyo ngoma au kuzungumza na uongozi wa Konde Gang labda?
Nilitry ku reach out, eh? Nilitry ku reach out na producer wangu, but now this guy ako na so many DM, so many emails, eh? Before they react, they might think this is some other guy anatafuta tu clout and stuff, no. So it took time, eh? It took time. There's a guy anajiita somebody alinipigia jana usiku, though nilikuwa kwa studio. Anajiita digital somebody wa Konde Gang. Alinipigia jana usiku mida ya karibu saa 3. So nikamwambia niko studio, nitamtafuta leo. Nimemtext asubuhi hakurespond, but YouTube wamenitumia message, kumekuwa na counter claim, eh, ya hiyo copyright. So what I'm doing right now, I'm going to get a court order. That is hiyo ndio procedure next yenye ukiweka strike na mtu counter claim, you go to the court to get a court order or file a case. Alafu nitumie YouTube the right documents, then from there tutaona.
Okay, kwa hiyo wewe nia yako ni nini haswa? Harmonize akulipe chochote kitu, maisha yaendelee au vipi? Au plan yako au mpango wako ni upi haswa?
The big issue ni mse apeane tu maua penye nafaa. Acknowledge tu hii song, idea ilikuwa ya Stasi, ya Chief Stasi, na mambo isonge. Mimi sitaki pesa, sitaki nini, pesa vitu handout sitaki. Mi najituma kivyangu. Mi naamini ipo siku kila mtu time yako ya kushine ikifika utashine tu. Hainanga shortcut.
Asante sana Chifu. Bwana, mimi nikushukuru sana Chifu Stars.
Shukrani pia bro.
Next time nitakucall, tutapiga mastori mengi zaidi tujue nini ambacho kinaendelea between wewe na Harmonize.
Shukrani bro.
Haya.